Tulibaki tumefikia sehemu ambapo tulijifunza Mungu wa mbinguni anatamani tupate usingizi mnono kwenye ndoa zetu. Na jambo la msingi ambalo nilielekeza ni kwa wanandoa na vijana ambao hawajaoa. Nikasema ni hatari kama umefikia umri unaendelea kulala umejikunja kama jongoo. Usikubali, maana miguu inakuja kwenye kidevu, unaharibikiwa. Lakini nikasema kwa wale ambao mmeolewa na mmeoa, msiweke bamsi katikati yenu. Mungu wetu wa mbinguni anachukia bamsi. Usiweke daraja la mtoto, usivae suruali usiku. Ndoa yako unaiua wewe mwenyewe. Haleluya. Nilikomea jana hapo, na nimuombe msomaji wetu ambaye anasomea, nikawaelekeza namna ya kulala. Kuna watu hawajui kulala. Usiale, yani kule chumbani sio mchungaji tena ukiingia kule. Usilete usabato chumbani. Usilete ulokole chumbani. Kule ni sehemu ya mke na mume, chumba kitakatifu. Haleluya. Kwa msomaji, hebu tusomee tena Wimbo Ulio Bora. Soma ile sura ya 8 kuanzia aya ya 2 na ya 3. Hiyo maiki hiyo mwangalia kama iko vizuri. Haya, karibu tusome mtu wa Mungu. Namna ya kulala. Tambua ulaleje usiku ukiwa na mwenzi wako wa maisha. Usilale tu hovyo hovyo. Usilale hovyo hovyo mtu wa Mungu. Karibu mtu wa Mungu, some Wimbo Ulio Bora sura ya 8 anza mstari wa 2 na wa 3.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
ningekuongoza nyumbani mwa ngoja nianze, sorry. Ningekuongoza nyumbani mwa mamangu,
ningekuongoza, ukimchukua binti kumpeleka kwao, kwamba ningekuongoza nikupeleke nyumbani mwa mama yangu, ndiyo
naye angenifundisha.
naye mama angenifundisha. Tatizo la vijana wa leo na mabinti wa leo, hawataki maelekezo kutoka kwa wazazi. Wanadhania wakiangalia kwenye simu wamemaliza. Na hatari mbaya ni hii, tunaiga vitu kwenye simu ambavyo sio vyenyewe, sio vya Kiafrika. Tunaiga mambo mengine ambayo yanakosa hadi ladha. Mimi niliwaambia tumke Kiingereza, wewe mte tu baby tu hamna shida, lakini mengine usiige. Usiige. Mwambie mama yako akufundishe namna ambavyo amemkamata baba yako, utaona mama yako vizuri. Na wewe kijana, mwambie baba yako namna ambavyo ameweza kuishi na mama yako mpaka amezeheka. Usige mtandaoni, angenifundisha ndiyo.
Ningekunywesha divai iliyokolea, ningekunywesha divai iliyokolea, divai mpya ya mkokomanga wangu.
Anasema mwanaume, nimesema ukifika jioni usio kila vyakula kula, sio ugali ukifika chumbani unasinzia. Yaani sio kila siku wali. Lakini siku zingine tumejifunza ule mapera, ule mapera, matunda, karanga kwa wingi, mihogo, lakini kajuisi kamkokomanga, yani kajuisi kazuri, kaparachichi, ili viungo viweze kulainika. Uwe mwanamke umelala umejinyosha mguu mzima. Maana ukipenda kunywa mabia na manii unalewa, unalala mautende yanachondoka chini. Kunywa kajuisi kazuri kama mkomamanga bwana. Kwa chakula kizuri, ukishashiba inakuwaje?
Mkono wake wa kushoto ungekuwa chini ya kichwa changu.
Kwamba ili uweze, hebu niombe mzee wa kanisa, wewe ni mtu mzima, njoo nikufundishe kidogo hapa. Hebu njoo na mke wako. Njoo na mke wako hapa niwafundishe somo. Mkono mmoja ni lazima uwe wapi?
Chini ya kichwa.
Hebu fanya hivyo tuone mkono mmoja tuone unakaa wapi? Chini ya kichwa. Na mkono mwingine
Na wa kuume ungenikumbatia.
wa kuume mkumbatie. Inakuwaje? Hapo mtoto hapati nafasi. Haleluya. Yaani ukifanya hivyo tayari, nenda rafiki yangu. Fanya hivyo kwenye ndoa yako. Hata kama mmegombana, hakikisha ukienda kulala mkono penyeza kwenye kichwa. Ule mwingine fanyaje?
Mtoto weka pembeni. Lakini pia natamani pia niweze kitu kingine, na ndio fungu la mwisho, maana muda tumekwenda. Ruthi 3 mstari wa kwanza na ule mstari wa kwanza mpaka 11. Ruthi 3, kitabu cha Ruthi 3 mstari wa kwanza mpaka 11. Angalia wazazi wa zamani walivyokuwa na ndoa za zamani zilivyokuwa. Niliwaambia jana, jifunze kujua udhaifu wa mwenzako. Tambua ni wapi ukimshika mwenzi wako wa maisha ndoa yako itakuwa salama. Muangalie Delila, anamchukua Samsoni, anamlaza kwenye hapa panaitwaje, kwenye miguu, anamwambia my sweet, anashika ndevu. Samsoni akasahau ni naziri wa Mungu. Haleluya. Hey, tambua mahali mume wako penye udhaifu au mke wako. Tambua mahali kwamba nikishika ndevu analegea kama kondoo. Wengi wao hawavai nguo kwa sababu nguo mpya, kwa sababu hawajui pa kusemea. Semea pale. Haleluya. Nimwambie nataka nguo na ndevu kidogo, unashika ndevu. Hizo ndevu sio urembo, ni kwa ajili ya kujenga ndoa. Haleluya. Ehe.
Basi mwanangu usiogope.
Ngapi tena umesoma?
Ruth 3:11
Anzia fungu la kwanza kwenye mzazi mwenyewe. Ehe.
inasema, kisha Naomi akamwambia mkwewe,
Inasema Naomi akamwambia mkwewe, ndio,
je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha
je mwanangu, sio vizuri nikutafutie raha? Mwanao akikuwa mwambie mtoto wangu umekuwa, ni muda nikutafutie raha, kama Naomi. Haleluya. Ehe.
ili upate mema?
Upate neema.
Basi na huyo Boazi, je, siye wa mbari yetu ambaye ulikuwepo pamoja na wasichana wake?
Sawa. Kama na Boaz unamtambua matatizo yake, wewe umekaa hapa. Unapotaka kuolewa, hakikisha leo kwao unamjua, usikimbie kwenda mbali. Ukioa Sukuma wa tabia zao, ukienda kwa Waha sisi ni wabishi, ukienda kwa Wahaya kule kutenga mpaka baba seme. Kwa unapotaka kuoa, angalia yule ambaye mko jirani naye anajua madhaifu ukoo wako. Ehe.
Tazama, usiku wa leo atakuwa akipepeta shairi pale ugani.
Kwamba usiku wa leo kuna sehemu inaitwa uga. Uga. Atakuwa naimba shairi pale. Wewe nenda. Ehe.
Basi wewe oga,
Wewe oga. Jambo la kwanza mwenye ndoa, oga. Usiende usiku kama nguruwe. Nenda umeoga ugani. Ili uende ugani lazima uoge. Ehe.
ujipake mafuta, ujivike mavazi yako,
Jamani, lazima tu mafuta. Kama huna mafuta, huna 500, hata ya kula angalau. Hey! Lakini wakina mama kuna tumafuta tuwenu kwenyewe tunajulikana. Tunukie kidogo jamani. Tumafuta, paka mafuta. Hey! Mafuta ya mtoto ya tofauti na ya kwako. Maana harufu yako ya angalau tofauti na mtoto. Sasa wanawake mama wa leo wanajipaka mafuta nini? Ya watoto. Sasa baba anashinda kujua kwamba huyu ni mtoto au ni mke wangu. Paka tumafuta ambayo tuzuri tunanukia. Ndio. Ehe.
kisha uende kwenye uga.
Ukishafanya hivyo nenda kwenye uga. Ndio.
Walakini usijionyeshe kwake mtu yule.
Lakini ukifika kwenye uga sio usijiachie. Halo.
Amina.
Juzi nimewaambia jifunze kwa kuku. Kuku kujoba na bembeleza mke wangu nakunua gauni, yeye anakimbia tu. Yeye afanyaje? Yeye tumchezo kidogo. Usijionyeshe haraka haraka. Oh. Na wewe baba usiwe hivyo. Usifanane na nzi. Nzi yeye ni chwe. Amemaliza. Usifanane na hivyo. Lazima yawepo mambo hayo, maandalizi. Na yasema kwa sababu wengi ndoa zimevunjika.
Ila atakapokwisha kula na kunywa.
Kwanza ale ashibe. Chumbani usiende hujala. Kula.
La na ushibe.
Nayo itakuwa wakati atakapolala,
Akishalala
utapaangalia mahali alalapo,
uangalie namna anavyolala mume wako au mke wako. Ndiyo
nawe uingie uifunue miguu yake ujilaze hapo.
kwamba udhaifu, angalia penye udhaifu. Kama ni kwenye magara, lala kwenye magara. Halo. Kama ni mgongoni, lala wapi? Kama ni kichwani, wapi? Yeye akaambiwa kwenye miguu ndio kwenye udhaifu wa Boaz. Halo.
Amina.
Mke wangu mimi anajua madhaifu yangu yako wapi. Wewe huwezi kuyajua. Ukiona mwenyewe kipara sema kama mwenyewe kipara. Hujui. Ni siri za watu hizo. Haleluya. Siri za watu. Jua udhaifu mahali pa kushika mwenzi wako wa maisha, ili afurahie.
Na yeye atakwambia utakalofanya.
Haya, tukomee hapo. Ukisoma mwishoni hapo utaona namna ambavyo alifanya. Endelea kusoma 11. Namna ambavyo baadaye alifanya hivyo, akampa, akala kashiba, akaoga. Lakini anasema yule binti alikuwa ni mwenye heshima, kijiji chote walijua ni binti safi. Halo?
Yes.
Binti ambayo hujaolewa, watu wakujue. Usiwe na majina mengi mengi, kiruka njia, pombe ya kijiji, wa chipusi. Usiwe na majina ambayo hayatambuliki, mke wa mtu. Usiwe na majina ambayo watu hawayajui. Hakikisha majina yako yanajulikana kwamba ni binti mwema, ni mke. Somo la leo natamani nifanye haraka haraka, leo sitachelewa, muda wetu umekwenda. Tambua mwanaume bora na mke bora. Sikia haya. Hayo ukiyafanya utafanikiwa sana. Jambo la kwanza la mke bora au mume bora, awe mcha Mungu. Akiwa mcha Mungu, hauwezi barabarani ukasimamishwa hovyo hovyo ukaanza baba alinikataza. Hapana. Mwanamke mcha Mungu haogopi baba, ila anamuogopa Mungu. Wapi? Anayemuogopa baba anambia hamna, baba sio mkali, unabembelezwa, unakubali, unaanza kuandika chini 00, hamna shida, baba alinikataza nisichelewe nyumbani. Yeah, jamaa na yeye inazidi kukaa maneno maneno maneno, mara unachoma miti kichwa kichwani, mwishowe tayari. Mcha Mungu unakuwa na msimamo kwamba mimi ni mtu wa Mungu, njoo nyumbani, haleluya, au njoo kanisani, haleluya, kulingana na jamii iliyokuzunguka, namna ambavyo wanaamini binti hiyo bora. Mcha Mungu usipende kusimama simama njiani, usipende kwanza kuandika 00 na mguu, jamani, mama alinikataza nisichelewe, unaandika mguu chini. Mwambie Mungu anakataa. Haleluya. Kuwa na msimamo, mcha Mungu. Haleluya. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, awe mtu ambaye anajiamini. Unajua kuna watu wanandoa hajiamini. Hata ikifika chumbani kwambia zima taa. Jamani, kule mko watu wangapi? Alafu mlifunga ndoa wapi? Kanisani. Zima taa mume wangu. Zima taa, zima taa. Zima taa, umzimie nani? Fanya hana macho kuona nyie. Haleluya. Watu kujiamini. Mabinti wengi hawajiamini kwa sababu ye wenyewe wameshajidharau. Yaani binti anakuta yeye mwenyewe akijiangalia kwenye kioo anajishusha, anasema atakayenipata amekula shoti. Wewe mwenyewe umeshajidharau. Haijalishi hata mwanamke ameolewa, anajilinganisha na watu wa wengine, anajidharau. Wanaume hivyo hivyo wanajidharau. Akiona mama mwenzake amevaa suti, hana suti, mimi sio mwanaume, anajidharau. Anajidharau. Dada mmoja, na ukishajidharau ndio matokeo yake unaanza kudharau hadi mdomo yako. Mungu ulikosea, ungenipa midomo kama kiuno cha nyani. Maana umeshajidharau. Unaona midomo yako ingefanana na kiuno cha nini? Cha nyani. Nyekundu mara nyeusi. Ukishajidharau ndio matokeo yake unachukua misumari unachomeka humu kwenye pua. Ukishajidharau matokeo yake ndio unaanza kuvaa mahereni. Maana umeona wewe hujapendeza. Ukishajidharau matokeo Unatamani angalau nisije niseme. Kuna tukio lilitokea pale Kahama siku moja. Dada mmoja bwana alikuwa amejaradia. Akaona ni mwembamba. Akachukua ka blanketi ndugu yangu akakata. Akasafiri kwenye gari na ka blanketi. Na enzi za hizo nyuma nyuma 2010 bado maendeleo watu hawajaelimika. Amekakalia kakafunguka, hakujua kamefunguka. Anashuka kwenye gari, kakaanza kudondoka pole pole. Pole pole. Kumbuka ni stendi. Watu wanamwambia dada unadondosha dada. Kablanketi. Ikabidi akimbie. Blanketi kadondoka. Watu wa kijiweni pale wakaanza kuchukua blanketi, dada umesahau. Maana aliona yeye ameshaji hajiamini, anajua nyuma amenyoka kama namba moja. Mbona wewe ni mzuri, haleluya. Lakini ukijidharau matokeo yake pia unaanza kutumia sindano. Yupo mwingine tena pale Kahama pia alipiga sindano, bahati mbaya ikamkata sindano. Moja ikainuka, nyingine ikabonyea. Ilikuwa kama vile kindunge. Hivi nimeeleweka? Usitumie masindano, jiamini. Ndio maana usipojiamini, makopo yote ya Mchina yatakuwa ni ya kwako. Maana unadhani uzuri ulionao, weusi ulionao sio wako, ni mbaya. Ujiamini. Sema ujiamini, haleluya. Wewe mke wa mtu jiamini. Changamoto ni hii. Wamama mnisamehe. Wapo wamama hapa mnaonisikia huko nyumbani na hapa hawapo, haleluya. Anaenda dukani anamwambia muuza nywele, nipe nywele za rangi ya umbwa. Na kweli utakuwa umbwa. Utaachwa. Yale mafuta ya nywele mengine yanazuru. Mwanaume mlianza vizuri, baada siku mbili anakuambia ndugu yangu nimechoka. Kwa sababu zile nywele zinazuru. Yale madawa yanazuru. Niseme tu ukweli, wewe ukitaka uendelee endelea. Jiamini. Hivyo ulivyo ni mrembo, haleluya. Yaani wewe ukiona, nishakwambia, ukiona na umbo la namba moja, sema mimi na umbo kama la mzungu, haleluya. Jitie moyo, umbo langu kama la mzungu. Ukikuta wewe kifuani umejazia, sema wewe ni umbo la Mchina, haleluya. Ukikuta umenyoka, sema mimi ni umbo la Mtusi, haleluya. Jiamini. Na wewe baba muamini mke wako, haleluya. Hivyo alivyo yuko vizuri. Nakushangaa tena eti watu wanaweka hadi mipira kwenye matiti. Jamani, jiamini, wewe uko vizuri, haleluya. Hilo jambo la pili, kujiamini. Ukijiamini na watu wengine watakuamini. Wanaume wanakejeli. Ukivaa suruali umebana, wanakuambia dada umependeza na uzuri nachangia. Pole, wanakudharau. Mwingine dada mmoja alijikirimu maupele uso mzima. Dada umependeza. Kila siku anapita hapa, anapita, anapita, anapita. Siku moja jamaa mmoja akamwambia, wanakudanganya, maupele yote hayo wanakudanganya. Yeah! Sio kila anayekusifia amefurahi, mwingine amekusifia anakudharau. Jiamini na Mungu atakubariki sana. Jambo lingine, usiwe mumbea, usiwe mtu anayetangaza mambo ya nyumbani kwako, usiwe mtu ambaye ni mwenye matangazo bango. Mwanandoa, usiwe bango wa ndoa yako. Usimtangaze mwenzi wako wa maisha. Mume wangu anakuja kitandani, nyamaza. Hata kama mume wako ni kikojozi, tulia. Usitoe siri za nyumbani kwako kuzipeleka kwa mtu mwingine. Usitoe, hakikisha mambo ya chumbani watu wangapi? Hata kama ni kikojozi, hata kama yeye forward ni anafunga goli moja tu, mpira gol! Mpira ni filimbi imeisha. Wewe vumilia. Usianze kutangaza. Ni wa kwako, msaidie, mpe mapera, mpe parachichi, mpe mihogo mbichi, karanga mbichi. Usianze kutangaza. Mke wako ana kikwapa, usiseme kwa majirani. Kuna wanawake wanajua kutangaza, kusimuliana visimani. Mume wangu mimi. Ukisema yule mwingine anapata nafasi ya kumwingia mume wako. Lakini pia wewe mwanamke unasema mume wako hawezi. Ukishawatangazia wengine, Utasababisha apate wengine. Lakini pia ukimsifia kama anaweza, wengine wanawatafuta wa hivyo. Tunza siri ya nyumbani kwako, usiwe bango la kutangaza matangazo. Haleluya. Jambo lingine, usipende pesa za wanaume au za wanawake. Chipsi, pombe, hera, nguo, kusuka nywele, soda. Yeah, usipende vya bure bure. Usipende vya bure bure. Yaani wewe umeniona leo unaanza kaka soda. Umenijua wapi wewe? Kila mtu ni kaka yako, soda soda soda. Za nini? Kaka naomba ka chips, ni ndugu yako. Alikupa chips mara ya kwanza, mara ya pili, tayari. Usipende kuomba chips za watu. Wanafunzi wengi wanapata mimba shuleni sababu ya chips. Na bahati mbaya nyumbani kuna viazi na mafuta yapo. Soda soda, kaka soda. Kaka soda wewe. Lakini vijana wa leo pia hawataki kufanya kazi. Matokeo yake wanataka mashangazi. Mashangazi. Ni mashangazi eti? Leo usipende mishangazi watakuua. Watakuwa mashangazi. Matokeo yake ukiwa na tamaa ndiyo kibinti anaolewa na baba yake mzazi au mjukuu wake. Mtu ameshazeeka hana meno kama mimi hapa. Ati baby wewe ana meno hana meno. Baby hana meno. Wewe shinde kwa jina la Yesu. Anao saizi yao, wanao ambao wanalingana, aende huko huko. Binti sikuolewa kwa kubali kuolewa na mzee. Mungu atakubariki sana. Jambo lingine, usiwe mvivu. Mwanamke bora au mume bora asiwe mvivu. Mkiwa wavivu kwenye ndoa yenu, nataka niwaambie hivi, hamtapata wageni nyumbani kwenu. Ukiona ukoweko hakutembelei, maana yake huna chochote. Ndugu zangu hawanisalimii, kumbe huna chochote. Hawakusalimia huna kitu. Usiwe mvivu. Kuna wamama ndugu yangu siku hizi, ikipita muda wa kazi anauma tumbo. Tumbo, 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 tumbo. Kichwa kinauma. Tumbo, tumbo. Hii kila siku tumbo haliponi. Yaani miaka tafuta dawa. Mara kizunguzungu, kizunguzungu gani kwenye kazi? Ila kwenye kula kizunguzungu hakipo. Asiyefanya kazi na sifanyeje? Fanya kazi. Ngoja nikwambie kijana ambao hujaoa. Hujaoa umekosa mchumba kwa sababu una nini? Ukiwa na hela husemi. Yaani kwa una hela rafiki yangu, yaani kuchumbia huhangaiki. Mwambie halo. Safi kada. Unasemaje? Dada hivi. Kaka nipe namba yako. Yaani hujaomba namba utapewa namba. Maana una kitu. Niwape historia ya mke wangu. Mke wangu mimi alinikataa kwa kweli. Aliponikataa nikaenda bwana kumkwala. Salamu ya kwanza baba yake nikamwambia mzee, umeshakunywa maji? Nikampa 10. Salamu ya kwanza hiyo 10. Mke wangu alikuwa kijijini hajakaa sawa, mkate wa mjini nikamletea. Alikuwa kijijini mkate akaanza kunywa mkate. Aliruka. Nikamuuliza unafanya kazi gani? Nauza dagaa. Mtaji shilingi ngapi? 3,000. Nikamwambia 3,000 mama, usijali. Kaa kwenye pikipiki hapa sokoni, mtaji wa 50,000. Yeah. Simu kila aro. Bora na kazi. Hey. Ukiwa na kazi, ukiwa na hela, hakuna hata mmoja ukukataa. Wanakukataa kwa sababu huna hata kibanda cha kusuka nywele, cha kunyoa. Uza matundu uone. Hadi wake za watu wanakubembeleza. Wanatamani wavunje ndoa. Fanya kazi, usiwe mvivu. Usipende kucheza kamari, usipende kucheza karata. Draft cheza, kama unacheza cheza dakika 2, nenda kazini. Usipende makamari, mabonanza yatakumaliza. Maana ndio unanisikia. Usifanye hivyo, uvivu ni adui wa ndoa yako. Jambo la sita, uwe mkarimu, usiwe mchoyo au mrafi. Kuna wanandoa wengi ni wachoyo. Wakija ndugu zake ambao sio upande wake, anaanza kupiga tu kila siku yeye. Makabeji. Na manini tena? Na machai. Na nini tena? Na nini tena? Yaani wewe huwezi kusema tushinde kuku. Ila akija upande wa ndugu yako unashinda nini? Kuna wengine wakiona wageni kwenye fuko wanaongeza maji ili wageni waondoke. Na mchoyo utamjua hivi.
Ukifika sema wakwambia mwinjilisti umekula, shituka. Mgeni haulizwagi. Wewe mtengee aseme siri. Sasa kishamuuliza sema nimeshakula nyumbani. Usiwe mchoyo, haleluya. Ila simaanishi wewe mume wa mtu uanze kula kwenye mji za watu kila siku. Haya. Jambo lingine nimeshalisema, uwe mwenye msimamo, sio wa kuchezea chezewa. Usiwe uwe mtu mwenye msimamo. Binti au mke wa mtu lazima uwe na msimamo. Nimesema sio naona kubali. Jamaa kinga makamasi naona kubali. Wewe makamasi njoo, naona unageuka. Uwe na msimamo. Jisimamie. Wazazi wakulazimisha olewa na mtu fulani kwa sababu na mali, usikubali. Kwenye ile fungu tulisoma ile mwishoni kwenye fungu la 11 anasema yule binti alikuwa hapendi mtu mtajiri au nani masikini. Angalia anayekupenda. Mume wako kama ni masikini, umasikini umeusababisha wewe mwenyewe. Mwambie mume wangu twende kazini, shika shati. Kama mke wako ni mvivu, kamata shati. Mimi mke wangu kama hafanyi kazi kwa kweli ndio nitakufa. Asiyefanya kazi asile. Kwani utakula nini sasa? Mnazaa watoto wanategemea kwenda shule, nguo nini na nini na nini vyote. Angalau wewe hujui Kiingereza, maana uende shuleni aje, how are you? I'm fine. Hey? Jamani, kuwa na msimamo. Mwambie mume wangu tunaenda shambani. Uwe na msimamo. Uwe na msimamo. Namalizia. Dakika ngapi zimebakia? Sioni. Dakika ngapi? 26 bado 3. Haya. Hizo nini ndaweza kweli? Haya, ngoja nimalize haraka haraka. Haya. Jambo la 8, usiwe mwizi. Wanawake mnaongoza kwa wizi. Mnaiba mabegi, viatu, hadi mashuka. Sasa viatu vya mwanaume mpeleka wapi? Mara unasema ganji. Mkipewa matumizi mnapisha mengine, mnajenga kwenu. Hasa kabila yenu hili. Niwaambie tu ukweli, siwezi kuwaficha. Kabila za wanawake wengi wa huku wakiona makabila mengine ni kuiba, kujenga. Usifanye hivyo. Usiibe kwenda kujenga kwenu. Jenga pamoja na mume wako. Haleluya. Usiwe mwizi. Mwizi haendi mbinguni. Usiwe tapeli. Usiwe mwizi. Jambo la 9, usiwe mchafu. Usipende ugoro, tumbaku, pombe, uoge na kuoga. Kuna watu wanakunywa tumbaku wananuka. Sema tu mwenzi wako wa maisha hakwambii. Yaani right ungejirekodi nikamdomo kama vile ka choo fulani hivi. Ya, sema tu huwezi kujisikia. Ukilewa mwingine hanywi pombe. Pombe mimi nimezinywa. Ukiwa na kunywa hujisikii. Pombe mdomoni unanuka ukihema hivi. Ndugu yangu, sema ameshavumilia tu. Hakwambii. Na ndio maana nasema hivi, wale wanaokunywa pombe, wewe mlevi mwenzako. Sasa wewe umlevi, unamuoa msabato, umpeleke wapi? Na nyinyi mabinti, kwa nini muendeko? Aya. Yaani ukilewa mdomo unanuka. Ila hawezi kuambia bila kuambia haleluya. Maana ukilewa unajikojoleaga kujikojoleaga mikojo. Ya hajashi ni daktari akilewa anajikojolea. Haijalishi ni nesi, hajui cha unesi akishalewa. Mikojo. Wengine hadi kujinyea. Hiyo. Yaani mapombe acha, tumbaku, ugoro. Umeupinga huu. Kama umevimba, nani amekupiga? Usipige maugoro mke wa mtu, mume wa mtu. Haleluya. Jamani, Mungu atusaidie. Jambo la mwisho ili mtumishi wa Mungu asimame kwa ajili ya somo la afya. Jambo la mwisho, uwe mnyenyekevu, uwe mwenye adabu, mwenye heshima, Uwe na salamu nzuri, Usiwe na kiburi. Kuna watu wana salamu za kujua wenyewe. Shenzi mwinjilisti. Yaani nakwambia shehe mwinjilisti kumbe kutukana. Shanzi. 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 Shenzi. Salamu nzuri, mwenye heshima. Kama ni Msukumani unajua heshima Wasukuma wanafanyaje? Usiseme shenzi mwinjilisti, usifanye hivyo. Shamu mume wangu.
Kwa sema mshenzi mume wangu. Alafu kitoka mwambia unaanza kumkomea kugodola. Wewe kugodola. Usifanye hivyo. Uwe na heshima. Usiwe na kiburi. Kuna wanawake wana kiburi ndugu yangu, zaidi ya tairi ya gari. Hawaambii. Hey. Usiwe na kuwa na heshima kwa mume wako. Kama ni maji wa moto, asiende bafuni kuoga maji anayakwepa mwenyewe. Kuna wanawake hapa wameolewa lakini mume wake yaani akienda bafuni maji anayabipu. Moja mbili anayakwepa peke yake. Usifanye hivyo. Mwanamke mwenye heshima anachemsha tu maji wa moto alea hauvuguvugu tena, unamsugua kidogo kidogo, mbie pole na kunaumia pole, pole na huko, pole na huko pole, unamkanda kanda kichwa kidogo, vipi na hapa je pole. Yani mwenye heshima sio anaenda bafuni maji anakwepa peke yake. Kama anapenda ya baridi ukamuoshe uone je anayakwepa au hayakwepi. Kwani hamkuona pale siku moja kwenye ubatizo, anataka kuanguka kwenye ubatizo? Je, usiku je inakuwaje? Mungu atusaidie na Mungu atukuze kwa jina la Yesu, amina.